Hiyo sasa ni mvuke inapanda kama hujanisoma.
Wapi? Penye kumekauka hivi, mvuke inatoka wapi?
Hapana.
Ndio nashindwa na mimi.
Umeona ulisha kama umeona unaona ni kama unaona tu maji maji huko. Sasa
Sasa hujaiona tanuru hii ya matofali ya Wakamba hivi vile wanafunikiaga. Unaonanga moto ikiwaka, unaona hapa juu panachemuka hivi. Hiyo ni mvuke. Juu hii ni moto hii inawaka. Bahari iko wapi huko?
hapana, walai.
Habari iko wapi?
Atuongelele bahari. Hata hapa saa hii. Saa hii ni mvuke. Ndio maana ukikaaga hivi ukiona kitu kama maji maji. Hiyo ni mvuke inapandishwa. Hiyo sasa ndio kama mawingu inaenda na kusanya, inaenda inakusanya sasa mawingu yote.
Mbona Katakirangazi iko?
Pumbafu zenu.
Eh, mbona hata wewe kajani sikia.
Mbona Katakirangazi iko?
Ona. Mbona unaona ukienda kwa lami, uangalie lami hivi. Unaonanga ikiwaka hivi. Kwa lami maji inatoka wapi?
Eh. Mimi nafikiria naona ile nani iko pale. Pale ile inaitwaje? Green creator au nini?
Na ule amna siku mtu atagundua siri ya Mungu.
Ile inakuwa katikati. Oje sasa ile inakuwa katikati ya mlima.
Hakuna. Hii ni kama siri imefichwa lakini hamna mtu ataifichua.
Waje siri yako ifichwe siri yako.
Unaona kuna wale unaona wale cheki hao wajinga waliendaga pale Kilimanjaro tu wanataka kwenda kujua kwa nini Kilimanjaro hapo ndani panakuwa na nini. Wakafia hapo hapo. Utaenda kugundua kitu ya Mungu nini?
Mbona unapata Mount Kilimanjaro mlima?
Wanapanda wanafika hapo katikati hata wafiki hata wakati robo.
Kule mlima inakuwa imeanzia vipi, Patrick?
Mlima si hii mlima imeanzia chini sana.
Imeanzia chini sana.
Kwani si hata si tuko kwa mlima?
Ndio nimekuuliza mlima inaanzia wapi? Sinaanzia mlima si imeanzia kule na Namelok.
Eh.
Ikapanda, si uko juu mlima.
Hata waendi robo.
Na saizi hapo tuko wapi?
Kwani hapa tuko wapi?
Hatuko kwenye mlima. Sasa tuko kwenye mlima, sasa tuko
Kuchanganyikiwa ni maisha.
Wewe inaanzia Savana. Umeelewa? Savana ni wapi? Ni huko chini. Birigani.
huyu jamaa ni ng'ombe ingine ni.
Inakuja
Unaona Kilimanjaro imeanza hapo hapo forest alafu unakuja unaniambia Kilimanjaro iko hapa hivi. Imeanza huko chini.
we, imeanza hivi chombo
Kilimanjaro, Kilimanjaro hapa tuko ni Kilimanjaro baba.
Ndio imeanza.
Eh.
Si kuanza hapa ni level ya pili.
Hii si kwanza.
Kwa hiyo kuna savana hapo, unaona nyasi mingi hapo hapa. Mbona kule chini kuna kwa ng'ombe zinamia kule chini? Si savana.
Aya, tuendelee. We mvua inatoka wapi mawinguni?
Natoka kwa Mungu. Ama inatoka nikiongea ni mvuke inatoka kwa bahari alafu inakusanya mawingu. Unajua bahari si kitu kidogo, nikwambieni siri moja.
Eh.
Bahari hainaga mwisho, mkae mkijua. Umeona?
Mm.
Bahari kusema kweli inaga mwisho, hata tukiongea ukweli.
We.
Bahari haina mwisho.
Saizi nitoke Mombasa, niende mpaka Dar es Salaam na meli. Sijafika mwisho bahari.
Hapana.
We bahari hakuna kitu hakina mwisho.
Bahari haina mwisho.
Hakuna kitu hakina mwisho.
Bahari haina mwisho ni makalio.
Njoo hapa. Njoo tumalize kesi. Kuja hapa. Unaenda wapi? Saizi nitoke hapa.
Kama tumalize.
Nitoke hapa niende Mombasa.
Bahari haina mwisho.
Ngoja asikie niende Mombasa. Nitoke Mombasa niende kashuke Dar es Salaam na meli.
Ni mwisho wa safari.
Mwisho safari.
Umefika safari yako mwisho sasa hapo.
Kweli gari inakuwa na mwisho?
Na kwa nini basi?
Ngoja, gari inakuwa na mwisho?
Haikwagi na mwisho. Basi.
Wewe gari inakuwa na mwisho?
Haikwagi na mwisho. Mwisho wake?
Gari, gari inakuwa na mwisho kweli?
Eh.
Si ni mahali unasimamia ndio inakuwa mwisho wake.
Eh.
Eh, hapo ndio mwisho wa safari.
Sasa ndio basi ndio makwambia. Wewe mwenyewe ushaleta jibu.
Haya, na asikia, ngoja ngoja.
Na ukinibishia uangalia chafu mingi.
Na basi mahali unashukia kwa meli. Hata hapo si ni mwisho wa bahari, si ndio?
Nitakupiga rege mingi.
Eh, lakini hakuna kitu hakina mwisho wewe.
Eh? Hakuna.
Bahari haina mwisho. Hiyo kitu tuke.
Ni vile ukiangalia bahari unasikia hii bahari hata ukiangalia haina mwisho, unaangalia mpaka maji inapotea.
Bahari haina mwisho. Bahari haina mwisho siku zote. Itatoka hapa iende Mombasa, itaanzia Mombasa, hata si kuanzia Mombasa, imezunguka huku kote. Iendage ikiendage iendage ikiendage iende mpaka iende.
Haya, ngoja saizi, ngoja imezunguka huku kote. Niende kule, niende kule, nirudi, nirudi kuja.
Bahari hainaga mwisho. Wale nakwambia
Hapo si mwisho Patrick.
Eh,
ai sio pumbavu zenu.
kwani unamaanisha hii ardhi haina mwisho tukienda hivi tukiamua kwenda na hii shamba?
Ukisikiaga ukingo wa bahari. Ukingo wa bahari ni nini? Ukingo wa bahari.
Wakalio.
We Patrick, saizi ni bahari, sasa yote ni bahari.
Eh,
Niende mpaka kule. Nirudi, nikuje mpaka hapa. Hapo si mwisho.
Unajua bahari inabebaga inchi 5.
eh.
Bahari inabebaga inchi 5.
Gani na gani?
Na mbona unajua vile inabebaga?
Ngoja, nchi gani na gani?
Bahari inabeba inchi 5.
Ah, inji gani?
Haya, nchi gani na gani?
Kama umeona East Africa ya kwetu,
Eh.
Hiyo ni bahari, ikafika mahali sasa hiyo ni bahari kama bahari umeiona tu level, lakini inafikaga mahali inajiachia, inagawa sasa maji sasa. Yaani ndio maana unaambiwa ina mwisho. Ikishagawa maji inapeleka sasa bahari nyingine. Sasa unakuta imeshapasua tena sehemu nyingine, yani ni bahari tena imeshatoa.
We, nikuulize swali.
Ni hivyo inakuaga.
Na mbona kuna kwa katikati?
Makimende
Kuja hapa, kuja. Kuna maswali mingi sana tunazo. Mbona katikati ya bahari kuna kwa na nani?
nani? Na mawe.
Na highland.
Na mawe.
Island.
Na island.
Ka green kanakuaga hapo juu.
Sika green.
Fika ngirini.
Unaweza pata nani kubwa sana kama kilomita nzima.
Kama hapa tuko.
Eh.
Katikati ya bahari inatoka nini?
Eh, inatoka wapi? Eh, eh.
Wacha niwaambieni. Ulishisikia ile mimea inaitwa mikoko, ile inapanda kwa maji?
Mikoko ni nini ya?
Wewe si useme.
Njoo hapa, njoo hapa tuambie, njoo.
Ni nini?
Inabidi niwapele. Uliza kama tungekuwa na bado tungeuliza. Bahari inakuaga na mwisho. Ungejibiwa tu vizuri sana. Hainaga mwisho. Walai. Bahari hainaga mwisho miaka yote. Kitu iko na mwisho ni ziwa, ni vijito, ni
Kwa hivyo hii mvua inanyesha huku imetoka Nairobi, Mombasa.
na mto.
Hii mvua imetoka Mombasa inanyesha huku.
Nakwambiaje? Vijito viko vingi, viziwa viko vingi, bahari ziko mingi. Pale mahali panakuwa na maji ile inatuama katikati. Hapo hapo ni hapo hapo inabebaga mvua. Ni kwa nini forest kunakuwa na mvua kila siku?
Na kwani forest kuna bahari?
Hapana, si pana unyevu unyevu. Ngoja kwanza niwafundisheni kitu kimoja mdogo zangu, wadogo zangu. Inabidi niite wadogo zangu juu. Ni kama madhara waliwatoa kabla vichwa havijarudi line up.
Ona sisi tuna mandevu kushinda.
Twende line.
Eti line up.
Ama usikutu waliweka memory. Niwaambieni kitu kimoja. Saa hii umeona ile miti? Ile miti pale. Ile miti ya forest. Hiyo ndio inaitaga mvua. Juu iko na unyevu unyevu. Unajua zile miti za forest na forest sasa unaweza chimba futi 10 maji utaikuta.
Ngoja kuulize, ngoja kuulize. Na mbona watu wanasema nani forest inavuta mvua?
Eh.
Si inavuta?
Vibaya sana.
Na wewe unaweza toa mvua tena?
Si kwa sababu ya miti na iko na unyevu unyevu chini. Kwa hiyo ikipigwa jua ile miti inafanya kutoa ule unyevu unyevu, inapeleka wapi? Ndio maana unasikia katika ukanda wa kimlima tu kidogo ama kajito, kamito tu kadogo, lazima panyeshe.
Na mbona kule kunyeshi?
Kwani kila unajuaje kila siku huko forest lazima kunyeshe?
Haya, mbona wale hawajeshi? Unaona vile? Uje.
Wewe unaona maji wewe?
Wala.
Oh, Magufuli ndio amewafunza nyinyi.
Ah, hiyo miti si tunasema ina unyevu unyevu.
Nyinyi hamwezi nielewa ninyi. Nyinyi lazima
Sasa tukuelewa kali watufunza ujinga.
sio ujinga.
Mara bahari haina mwisho.
Kwa hivyo hii mahindi haiwezi vuta mvua.
Bahari, lakini kitu nawacha nacho, bahari haina mwisho. Kufa urudi, kufa ufufuke, kufa uende, kufa urudi, kufa kufa ufe. Haina mwisho.
Ya, amechizika huyu.
Walai.
Hii mahindi haiwezi vuta mvua.
Sinavuta unyevunyevu, inatumia unyevunyevu huko chini sasa. Basi tunafanya kutumia kitu kama hii. Umeona hii mahindi? Hii mahindi saa hii.
Mm.
Si kwamba eti inatumia mvua saa hii jinsi inaendelea kukua.
Mm.
Inatumia unyevu wa udongo wa chini. Sasa ule mvuke ukipanda, unajua lazima ikutane na hii mahindi. Na ikishapata hii mahindi, lazima ile mahindi inyonye unyevu, na ikishanyonya unyevu ile ingine inaachiwa, sasa inaenda nini?
Mm.
Alafu sasa ndio inakuja inapindua, inanyeshewa juu.
Wewe yako ndiye hatari.
Inanyesha juu na
Njoo hapa, njoo hapa. Bado hujamalizana. Mimi nataka kujua kwa nini mvua inatoka wapi. Hiyo ndio nataka kujua.
inatoka wapi kwa mawingu?
Kutoka kwa mawingu.
Kwani wadogo zangu
Na unaona mawingu inakaa pamba. Pamba inabebanga maji.
ushisikia? Basi ngoja nikuulizeni kitu kimoja ili muelewe. Na sitaki mtu arejea akanikoroga. Na anaweza piga mtu kibao kofi moja aende jehanamu na arudi akajua hiyo mawingu inatokaga wapi.
Wewe jua Lema yuko hapa. Lema yuko.
Wacha, cheza chini.
Eh.
Si kesho mtaundwa. Cheza chini niwaambieni kitu kimoja. Ushaona nyungu?
Eh.
Ushaona nyungu?
Hiyo mchanga.
Ah ah. Hizi nyungu hizi za kupikaga tu mdokoi.
Si ndio hiyo?
Eh. Hata hii ya mabati, ulishaiona?
Mm. Eh.
Ulishisikia, ulishachukua nyungu ukaekelea nini maji. Ukishaekelea maji uifikishe katikati, umesoma?
Mm.
Na uifunike. Ama tufanye tu mdhokoi, umeekelea mdhokoi. Umesoma? Eh?
Mm.
Uifunike, eh? Alafu uende urudi. Utaniambia, uniambie utapata nini ukifunua hiyo mfuniko hivi.
Sitapata imeungua.
Hapa cheza chini kwanza. Si umekelea kama maji tu kadogo.
Utapata hiyo steam.
Si ni kama unachemsha kitu.
Hiyo jasho yake.
Basi, si ni kama unachemsha kitu.
Mm.
Ukishachemsha kitu, si umechemsha. Sasa unajua lazima itoe kamvuke. Sasa ngoja niwafundishe hiyo mawingu ni aje iko. Umeona ile ule kale kamoshi kanatokaga sasa kale kama kamoshi ama fanya hivi. Kesho nitawafanyia examination pale. Ngoja.
Examination. Wewe ngoja ngoja kushike.
Hapana, simfanye niwaelezee swali
Ngoja kidogo.
Ngoja ngoja kushike.
Kwa hivyo umetupia mfano na muthokoi ufunike. Kwa hivyo mawingu ni kifuniko cha ardhi.
Ngoja basi niwaambieni mdogo zangu. Umeona sasa kale ka unyevunyevu kanatoka?
Eh.
Eh? Kale ka unyevunyevu Kanatoka kitu kama kamoshi, si kamoshi. Ni ukweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Ako kamoshi sasa kenyewe ndio mawingu.
Na sasa
Na ikishagonga sasa ile kamfuniko hivi. Umeona? Unajua inafika size yake. Ikishafika hiyo size, eh? Ama unaona inajichanganya sasa, inakusanya sasa sehemu moja. Unakuta sasa ndio inaanza kudondosha kamaji. Kamaji. Sasa hiyo aisee, mwalimu wenu alikuwa wa geography.
Ngoja, ngoja, jo, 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 jo. Ngoja kuja sasa.
Kwenda.
Wewe nifundisha jo, jo.
kwenda huko. Umeona wa kudanganya, stupid.
Mimi nitafundisha mang'ombe mpaka lini?
Jo, jo. Jo, jo, mimi sikupigi.
Hapana, kwa sababu
Na
Kama ni hivyo.
mimi mngekuta mnanielewa.
sasa sikia, nyungu sikiza, nyungu ukiweka. Eh? Si unaweka moto chini. Eh?
Unaweka moto chini. Ndio maana nakwambia hii jua inapiga, nieleweni basi. Hii jua jinsi inapiga, ni hivyo inapandisha.
Sasa basi si kwa nyungu, basi si kwa nyungu moto inafaa kuwa juu.
Hapana.
Hapo sasa.
Ndio maana nawaambia ngoja basi, ngoja, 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 ngoja.
Basi kaa ni hivyo unasema, sikiza kwanza nimalize, siongei mwaka.
Ndio maana nimechukulia mfano kwa bahari.
Siongei mwaka. Inafaa kuwa moto iko chini.
Ngoja basi. Ndio maana nimechukua mfano kwenye bahari. Umeona?
Mm.
Ili nionyeshe tu kitu si simple. Ulishaona bahari, kwa mfano hii si ndio bahari?
Mm.
Hii si ndio bahari?
Mm.
Jua, tufanye jua iko hapa. Hii ndio jua.
Mm. Mm.
Eh? Hii si ndio jua?
Mm.
Sasa jua sitamulika hapa.
Eh.
Eh, itanifikaje?
Ikishamulika hapa, ngoja basi.
Ngoja, ngoja itanifikaje hapa najua iko huku.
Ngoja basi.
Eh.
Sitafanya kumulika bahari.
Sawa, eh.
Si ndio maana wachukulia. Hii si ndio jua? Sitafanya kumulika hapa.
Mm.
Ikifanya kumulika hapa, itachomoa nini? Hii bahari itachomoa mvuke ikipandisha hapa juu. Itengeneze mawingu. Ikishatengeneza mawingu, itanyesha hapo hapo kwenye bahari. Watu wangu kwani mko aje?
Na mbona kwani huku ni bahari?
Wewe jo, jo, huku kuna bahari.
Eh, inanyesha. Eh, sikiza.
Ndio maana basi haya, ndio maana nimewachukulia mfano wa pili kwa sababu ni huku hamna bahari.
Haya.
Nimewachukulia mfano wa pili. Nilikuwa nasomaga hiyo kitu vibaya sana.
Ndio ukisema ngoja tulia, sitaongea mwaka hata mimi. Juu umesema hivyo nikaa sufuria inagonga. Si mvua ingekuwa inanyesha kila siku.
Wacha basi niwaonyeshe.
Eh.
Kwa sababu si umesema mvua hata ile ni mvuke ile inaonekana pale.
Eh.
Ndio ngoja basi.
Ingepiga kule juu ishifanyaje? Ishuke.
Ndio maana
Inyeshe kila siku.
Kila siku.
nakwambiaje? Ngoja basi, ndio maana nakwambiaje? Kadri inavyopiga.
Usikaribie tena umbwa.
Ndio maana nakwambia bahari si ndogo. Na bahari haina mwisho. Na ndio maana nakwambia, ndio maana kunakuwa na msimu wa kunye na msimu wa jua. Ile jua itakapopiga ikipandisha mawingu, siku ambayo siku itanyesha.
Mara huyu ni kasarani.
Inaenda inajikusanya. Ikishajikusanya itakaa labda hata hiyo miezi mitatu ndio sasa ipate nguvu ikinyesha mvua. Sasa ndio hapo ndio mvua sasa inakuja rasmi.
Basi hiyo mvua sitakuwa siku moja.
Hebu nione.
Kuja hiyo mvua sitakuwa siku moja.
Hapana, unajua imeshakusanya maji.
Na record hapo.
Na sitakuwa siku moja hiyo mvua ipotee.
Ai, sasa watu wangu mbona mnakuwa wagumu hivi?
Hapana, ni wewe ushiki.
Wewe pati tutaongea kesho.
Sasa tuongee kesho. Hao wache kudanganya watu.
Hapana, mimi naongea serious bwana. Kwani na nyinyi ama